Umeiongelea katika upande wa Simba, ni mchezaji gani wamuache, nani aingie, ili tuione Simba bora, Simba imara?
Yaani kwa mimi ukiniambia ile niione Simba bora, Simba imara, mimi sijawahi kupenda Simba iwe bora au iwe imara.
Hujawahi kupenda.
Sijawahi kutaka wala sijawahi kutamani. Sijui umeelewa, kwa sababu haijawahi kuwa hivyo mbele ya Yanga Afrika. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaponiuliza wafanye usajili gani ili wawe bora wawe imara, mimi naona unanivuruga tu.
Walichukua mara nne mfululizo, Walichukua mara nne mfululizo,
Wamechukua mara nne mfululizo, si kipindi hicho tunaungaunga mwana. Hali yetu sio nzuri.
bakuli.
Sijui umeelewa, lakini tulikuwa wamoja, tumeshikana. Hivyo hivyo tulikuwa tunatembea. Sasa wao sasa hivi wana tajiri, wana mabosi, wana wawekezaji, wana watu wanawadanganya, sijui Iliza, sijui nini, sijui vikorokoro gani, lakini bado pia mara ya nne mfululizo.
Anawadanganya, anawadanganya.
Sasa huo ni kama uongo. Iliza iko wapi?
Basi inakuja,
Iliza iko wapi? Inakuja iko wapi? Kwani inatoka wapi hiyo Iliza? Mbinguni.
kasema inakuja,
Iliza nini mwezi wa 4 sijui wa 5, Iliza inakuja, inakuja, rafiki yangu, tunadanganyana tu. Acheni bana.
wanadanganywa
Wanadanganywa. Sasa sisi mambo ya kudanganya tujazoea. Kwa mimi siwezi kukwambia eti Simba wamsajili huyu afanye hivi afanye hivi, watajua wao wenyewe. Sisi tunachojua sisi ni Young Africans kuimarisha kikosi chetu kiendelee kuwa bora, tuendelee kuwatesa, kuwakera, kuwaumiza, kuwatia jaka jaka la roho na kama kawaida. Na wanapoendelea kuzingua, sisi tunazidi kufanya vitu vya maana. Sio, umeelewa? Sasa hivi Yanga wana soka skuli. Na project academy ya watoto. Wao wakiendelea kupiga piga makelele, sasa hivi tunaokotesha wachezaji wetu. Wachezaji wa Yanga sasa hivi wana posho, wana mishahara, wana bonus na bado wanaokoteshwa kila mechi.
uwanjani.
Sio, umeelewa? Wakiendelea kupiga piga kelele, sisi tunakuja kujenga uwanja.
Hata wao wanaokotesha kule, hata wao wanaokotesha.
Wanaokotesha wapi?
Majaberu jamani,
Mtu kaokotesha 15,000 mechi nzima.
ah bana,
Wewe unaokotesha, hata mimi angekuja nikampa. Biara peke yake juzi kaokota milioni 15.
15
Yule baji anaitwa Bajabeli sijui Jaba kaokota shilingi 15,000.
Majaberu, Majaberu, kwani jambo
Afu msiige. Ukiamua kuiga jambo liige afu lifanye liwe bora zaidi, sio unaliiga afu unalifanya kwenye udogo.
sasa vizuri, si lazima viigwe vizuri, lazima
Unaonekana mieyusho. Sasa anakosea namna ya kuliiga. Unaiga watu wanaokoteshwa kweli, wewe unaiga watu wanaokota 15,000 uwanjani.
kwani ile ni 15,000?
Diarra kabeba begi la kwanza, la pili, la tatu. Khalid Aucho pale alibeba mabegi mawili.